Jitihada za taasisi mbalimbali kukuza talanta ibuka hususan kwenye ulingo wa kandanda nchini. Haya ni kulingana na wakufunzi mbalimbali wanaoshiriki mafunzo ya kabumbu kwa timu za kinadada na wavulana walio chini ya umri wa miaka 13 katika kaunti ya Vihiga. Arnold Adidi na mengi zaidi.
Ni mafunzo yaliyoandaliwa na wakfu wa Bosi kwa ushirikiano na maafisa kutoka shirikisho la michezo nchini FKF, huku zaidi ya wavulana 60 kutoka timu mbalimbali za kandanda eneo hili wakipata fursa ya kunoa makali yao chini ya uangalizi wa wachezaji waliowahi kubobea kwenye fani ya spoti humo nchini.
Natoka Seremi, nachezea timu ya Cyprus FC. Na hii mpira imenisaidia, nimejua vitu mingi na natamani kujua sana nifike huko majuu. Huwa nacheza midfielder 6 na naweza tamani kucheza kama Messi. Nimejifunza ukiwa na discipline unaweza cheza vizuri sana.
Wakufunzi wanaoshiriki mafunzo hayo wameyataja kuwa ya muhimu na kwamba yatahakikisha kuwa timu za hapa Kenya zinapata wachezaji wenye talanta maridadi.
Kama unaweza tia mkazo, watoto wanaweza tia mkazo sana kwa upande wa masomo ya? Na kwa upande wa talanta yao ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ya mpira, bila shaka chances ziko mingi sana zao za kufika mbali. So tumefanya vitu, wamefunzwa, wajua kuna zile basics za mpira, na ndio unaona Harambee Stars, unapata mtu kwa Harambee Stars lakini hata kupass mpira inakuwa ni ngumu. Lakini sasa tumejaribu sana sisi wote vile tuko hapa kufundisha watoto passing, kufundisha watoto dribbling, zile basics tu.
Hata hivyo, unyakuzi wa ardhi inayotengewa shughuli za michezo umetajwa kulemaza jitihada za ukuzaji talanta ibuka, serikali ya Rais Ruto ikitakiwa kuingilia kati ili nyanja zote zilizonyakuliwa na watu binafsi zirejeshwe kwa umma.
Watoto wapatiwe chance yao, ni haki yao. It's their democratic right kucheza mpira mahali popote wanataka. Lakini angalia sasa, ukienda Nairobi mahali tunaishi, kila uwanja ambao ulikuwa wa mpira wamefanya nini? Hawa wazito wamenyakua kila kitu. Na ukiwapeleka tu wamenyakua, bora una hela huwezi kaa ndani. Unaona sasa shida ya so tuna urge sana serikali ya Rais William Ruto aweze at least kutafutia watoto wadogo viwanja. I make sure wale waligrab viwanja vya mpira wafanye nini? Waondolewe hata kama wamejenga hivyo viwanja virudi wapi? Virudi kwa jamii.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Asante sana Arnold, na bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina budi kukamilisha awamu hii ya Upeo TV47, lakini najua ipo taarifa ambayo wana Manchester United hawataki kusikia kuhusiana na kufungwa hii leo na Manchester City, lakini ndivyo ilivyo. Kongole sana Manchester City ambao wamefuzu na wameshinda siku hii ya leo. Najua mwelekezi wangu Emmanuel Inonda anaugua, lakini atapona hivi karibuni. Kwa heri kwa sasa. Jina langu Elizabeth Mutuku.